Naitwa Mololo kutoka Radio Jambo.
Eh?
Umesema una shida ya saa 6.
Niko na shida kwa ndoa yangu.
Shida ni gani ndugu yangu?
Nimeoa kwa miaka 2 hivi, niko na mtoto mmoja.
Ndio. Ndio.
Sasa imenaleta shida kwa bibi yangu, wakati tunapitana kidogo hivi inakuwa ni shida kubwa, mpaka anapigia watu wao simu,
Mkikosana anapigia watu wao simu.
alafu ananitishia ataenda, alafu akishaenda sitawahi leta mwanamke kwa hiyo nyumba, yaani sitawahi oa tena, that is.
Ai? Ai, kwani hao ni wachawi?
Hata mi imenishinda mpaka hata sijaenda kwao bado, lakini nasikia bado sijalipa, nasikia hata vile na mahali naweza anzia.
Hujalipa mahari. Anakuambia yeye akienda kwao hautaoa maisha yako yote.
Sitawahi oa, sitawahi pata mwanamke, hata kama atakuja atakuwa anakuja wakienda.
Na uko na mtoto naye.
Niko na mtoto na yeye.
Okay, na hujalipa mahari, it's just come we stay.
Bado tunajuana mpaka wazazi wanajuana, lakini hawajaienda, ni vile wanajuana kutoka kitambo.
Oh, yani mmegrow pamoja, mahali pamoja.
Madhe ndio ametoka hii side, lakini wanajuana mpaka baba yangu anajuana wote.
Okay, msikilizaji wa Radio Jambo atakusaidia. Pole ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa 020 257 2821, SMS yetu inaanza neno jambo kwa 22494. Umemsikia ndugu yetu, mke miaka 2 wameishi naye, wana mtoto mmoja. Wakikosana kidogo anapigia watu wao kule na anamtishia ataenda kwao, na anamwambia nikienda hautaoa mwanamke mwingine tena, watakuwa akija wakienda. Ako na wasiwasi kabla hajamuoa afanye nini? Tumsaidie.